Msiba huu si msiba wangu peke yangu. Msiba huu ni wa kila mmoja anayetokana na koo ya kina Mombokayene. Msiba huu ni wa kila mmoja wetu, wenyeji wa tarafa ya Ikwiriri, wenyeji wa tarafa ya Mkongo, kwa sababu kitovu chake kilitoka tarafa ya Mkongo, kata ya Mkongo, ndipo alipotoka kule bibi yetu. Lakini msiba huu ni wa tarafa ya Muhoro na msiba huu ni wa kila Mrufiji. Mzee wetu Alhaji Omar Rashid Mchengerwa aliwashika mkono ndugu zake, aliwashika mkono jamaa zake, na kila ndugu yake, awe mdogo wake, awe kaka yake, yule ambaye Mwenyezi Mungu alimtanguliza Alhaji Omar Mchengerwa alimshika mkono. Aliwashika mkono kila mmoja katika familia ya kina Mombokayene. Na huu ni ushahidi. Sikupewa nafasi ya kuzungumza kwa kuwa tu ni waziri, lakini kila mmoja tukimsimamisha hapa anayetokana na Mombokayene atasema alishikwa mkono na Alhaji Omar Rashid Mchengerwa. Mzee wetu kwa maisha yake aliyopitia, alikuwa mtu wa ibada. Alifanya ibada sana katika miaka yake. Nilitangulia kusema aliwahi kuingia serikalini, lakini baadaye akaenda katika shirika la mafuta la BP, wakati huo likiwa chini ya Mwingereza. Lakini katika maisha yake, mapito ya maisha yake, Alhaji Omar Rashid Mchengerwa alikuwa mtu wa ibada. Nisema nilisisitize hili sana. Katika miaka ya 70 alipewa jina la Alhaji kabla hajakwenda Maka kuhiji. Lakini kwa sababu alikuwa wakati wake wote anautumia katika ibada, mpaka pale Mwenyezi Mungu alipomwezesha kwenda hija yeye mwenyewe. Maisha yake yanatufundisha sisi tuliobakia kwamba tuna deni kubwa sana na yeye mzee wetu Alhaji Omar Rashid Mchengerwa, deni la kufanya ibada.